Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa mahali ambayo amenitoa kutoka gizani akanileta kwa mwangaza. Kwa maana ya kusema hivyo, nilikuja nikawa nimejawa na mawazo mengi mpaka nikawa hata sijui naweza fanya vipi ama naweza kuwa namna gani. Maanake hata ilikuwa kazi imenikatikia, manyumba nimefungiwa, hata sina mwelekeo. Nikiamka kila asubuhi, nikienda tu hata sijui naenda wapi. Lakini namuomba Mungu tu, ikiwa hata mahali yupo huwa sikaribii. Na kwa ile imani yake akanikutanisha na ndugu mpendwa, akaniambia kuna mahali fulani nilienda kwa pastor akaniombea. Kwa hivyo kama unaweza, naweza kukupeleka nikakuonyeshe kesho. Kamwambia hata hivyo, kulingana vile matatizo ambayo niko nayo, ile kitu naona ya maana, hata tunaweza enda kama saa hii. Na tangu siku hiyo mpaka saa hii mimi nimeona mabadiliko. Na ndivyo naomba Mungu hata mimi pia nikwaze mwingine iwe kikwazo kwangu. Nimlete, ni kama vile nimeleta ndugu yangu mpendwa, naye pia aje amuelezee, amwambie na mashida yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, ni ngojea tu nione ile matendo Mungu ambayo ataendelea na kunitendea. Na mimi nitamshukuru sana.